Mwanaume, yawezekana ni siku ya tatu leo ama ni siku 2 ama ni siku 5, unaona kuna mabadiliko katika kumsimamisha baba mwenye nyumba au kumwamsha baba mwenye nyumba. Yawezekana ukiamka asubuhi baba mwenye nyumba anakuwa amelala mpaka ufanye vitu kadha wa kadha ndipo apate kuamka. Sasa fanya kitu hiki mara kwa mara au fanya kila siku, nina imani kitakuletea matokeo na nina imani changamoto yako kama ndo ilikuwa inaanza basi itaweza kuisha. Fanya hivi, kila unapoamka asubuhi, kabla haujala kitu chochote, hakikisha unachemsha tangawizi au mwambie mke wako akuchemshie tangawizi kikombe kidogo cha chai, unakitumia kabla haujala kitu chochote. Fanya hivi kila siku asubuhi ndani ya mwezi mzima, nina imani utapata matokeo. Lakini hii sio kwa wanaume ambao changamoto yao ina muda zaidi ya miezi 5. Kama changamoto yako ya upungufu wa nguvu za kiume ina muda zaidi ya miezi 5, ni dhahiri kwamba tangawizi haiwezi kukupa matokeo. Endapo ni pungufu ya muda huu, basi tumia ndani ya mwezi mzima, nina imani utapata matokeo. Nawasaidia wanaume kuondokana na changamoto ambazo zinaathiri mfumo wa uzazi. Kwa hiyo hata wewe ukichukua hatua leo, nipo tayari kukusaidia. Follow akaunti endapo ni mara yako ya kwanza, utapata madarasa mengi zaidi ambayo yanakufundisha juu ya changamoto ambazo zinaathiri mfumo wa uzazi. Like na kushare na wanaume wengine ili na wao wapate taarifa.